Karibu tena mtazamaji, tujiliwaze na makala ya Mirindimo, ambapo katika Mirindimo wiki hii mahasla wameibua vituko wakimsihi hasla mkuu William Ruto kutafuta ushauri wa Uhuru Kenyatta kuhusu uchumi, huku mbunge Peter Salasya akiwashangaza watu wanaoshuku kisomo chake. Na mpisha Victor Mlama kwa makala yapendayo ya Mirindimo.
Mwili kananona, we mwenyewe si unaona ya.
Ewa, tunakunjua jamvi la mirindimo yetu kwa miondoko ya koplo. Miondoko inapoondoka, uchumi umewachoma Wakenya kiasi cha kumshauri rais.
Nashindwa mbona hii Kenya Kwanza tulichagua na msisimuko fulani yenye tulikuwa naye, lakini sasa manifesto yao imekuwa different. Tunaomba bwana president, tafuta Uhuru, muongee naye, alikuwa anafanya aje mambo.
Si mmecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni Baba.
Uhuru bwana, tutafute bwana, tusamee bwana.
Tulieni kwanza, mambo bado. Unaelewa sawa sawa? Mambo bado.
Mambo yanapochacha, tusisahau ahadi ya rais.
Lazima tupunguze gharama ya maisha, si ni kweli? Na mimi niliwaambia ya kwamba lazima tuteremshe bei ya unga ikuje chini.
We elected him purposely, not because he was special than all the other candidates. We elected him because of his agendas that he had for the hustlers. Ajua sisi bado ni wale mahustler tu, hatujapata pesa. So asidhani na akipandisha bei ya mafuta ananyanyasa matajiri ama nini.
Unajua mtu ambao ako na kisirani, hata ukimkuta kwa swimming pool akiogelea, atakwambia kwamba umempulizia vumbi.
Huyu ni Waziri Kuria akiwajibu mahasla waliokerwa na bei ya mafuta.
Na kama wale watu wa makelele wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Nionyeshe ngoma yako, niambie wewe, chimba mafuta hapa ndio bei iteremke.
Japo wakazi wa Kakamega wana mtazamo tofauti. Wanasema bei ya pombe ya chang'aa iongezwe ili kupunguza idadi ya waraibu.
Serikali iongeze bei ya chang'aa, glasi kwe 1500. Hii watu watawacha kunywa chang'aa.
Hadi mbunge Peter Salasya amezungumzia serikali.
Kenyans wanataka tu waelewe mbona tunalipia na when are we going, for how long are we going to be in this situation? Hii mafuta itafika mpaka siku gani?
Lakini je, upo miongoni mwa wanaoshuku kisomo cha Salasya? Jione.
Maybe Mhesh, umesema unataka vijana wote waingie college wasome, but people mostly always question your education. Wanasema hujasoma pale kwenye mtandao.
How do you say that? How do you doubt my education? Hey, can you apologize? Mimi nimesoma. Nimesoma. And I've worked as a banker. Ni ile tu sasa sometimes na pia kipindi ndio watu mngenijulia wapi?
Ukistaajabia ya Salasya, hujaona ya maelfu ya vijana walionyimwa fursa ya kujiunga na jeshi.
Jamaa mwingine ameambiwa anakaa mwenda wazimu. Surely hiyo ni fair?
Mi kila kitu, mi hata nikijiangalia height iko sawa, mwili mi nikikimbia hii mwili itapunguka. Usiniangalie hivi. Document iko sawa. Sasa saa hii hapa unataka tukue aje watu wa NYS?
Ala, unaambiwa jifurahishe, kununa ni kaburini. Mimi ni Victor Mulama.
Naomba nijiunge na huyo afisa bora ni enjoy. Ukitafakari ya Mirindimo tuingie madukani, tunarudi na taarifa zaidi, usiende mbali.